Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji. Habari yako mpenzi msikilizaji. Leo ninakuletea hadithi. Hadithi hii imeandikwa na kuandaliwa na kaka Mohamed Yunus na kusimuliwa nami msimuliaji wako Akenna. Karibu. Siku zote nilikuwa nikimkuta amekaa kwenye ngazi nje ya nyumba yetu ya msajili, akichoma majani makavu ya ule mti wa mwali mwekundu. Wakati mwingine nilikuwa nikikaa naye, nikitazama majani yakichomwa na kubadilika kuwa majivu. Yaliungua haraka, yalianza kuwa tinge ya manjano, ikafuatiwa na moto mkali na kuishia kuwa moshi hafifu, kama pumzi ya ndege mdogo wakati wa mvua fupi za vuli. Siku nyingine nilibahatika kumuwahi kabla hajakaa kwenye ngazi na kumuona anavyofanya kazi. Alikusanya majani ya uchafu mwingine ambao majirani zetu na watembea kwa miguu waliacha nyuma. Alitenganisha plastiki na majani makavu, karatasi na vipande vya glasi, nywele za watu na wanyama na makopo ya bati. Kwa kazi hiyo alitumia reki ambayo aliunganisha kutumia ufagio uliovunjika na wavu wa kuku. Mara nyingine nilimsaidia kusafisha na kuacha michirizi ya reki kwenye uwanja. Nilipenda kutupa reki mbele na kisha kuirudisha haraka kama vile napiga mbizi. Reki hukusanya majani makavu, mawe madogo na takataka zote kwenye njia yake. Tulisafisha eneo hilo hilo kila siku baada ya kumaliza. Tulikaa pamoja na kuchoma mavuno yetu ya takataka. Tulitazama moto ukichachamaa na nondo wakicheza sarakasi za kujitoa mhanga, mtu juu ya ndimi zake. Hatukuongea sana. Nilitazama ndevu zake za fedha ziking'aa nuruni na uso wake kuakisi mwanga wa moto. Kwenye miale ya moto, mashavu yake yalimeta mithili ya kuba ya angani na sarafa na sharafa za nywele zake mithili ya nyota. Wakati miale ya moto ilipotua na kuakisi moto kwenye sharafa za ndevu zake, zilifanana na kimondo kinachoanguka duniani. Wakati mwingine upepo ulipovuma ulibeba harufu ya koti lake, harufu ya tumbaku na majani ya mwali yaliyoungua. Mara zote alitabasamu na kutingisha kichwa nilipokusanya takataka zilizofaa kuchoma na kuzitenganisha na zisizofaa, kisha kuzichoma kwenye marundo tofauti. Ishara hizi zilinipa faraja zaidi ya kauli. Zilinishawishi na kunipa uhakika kuwa alipenda kujaribu, kuwa alipenda ukaribu wangu, hata kama nilikuwa nikiingilia mambo yake. Ibada hii ya kuchoma majani ilistaajabisha. Alifanya kila siku muda ule ule wa jioni. Aliifanya peke yake kila wakati kwa mtindo ule ule wa kimya na tafakari. Alikaa kwenye ngazi zile zile, safu ya tatu kulia, huku akiangalia takataka zikiwaka. Lakini je, uchomaji huu wote ulikuwa juu ya nini hasa? Nilijiuliza kama alikuwa anafanya hivi siku zote, hata kabla biashara yake ya madini haijafeli, au kabla baba yake hajamfukuza kwa kuoa nje ya watu wake, au kabla hajapoteza ndugu zake wanne kwenye ajali ya moto. Ningeweza kumuuliza mama, lakini naye alikuwa sio mwongeaji. Siku moja alivunja ukimya wetu kwa mara ya kwanza. Tulikuwa tumeketi pamoja tukitazama panga za moto zikikata majani yaliyosinyaa. Mara nikaona mboni zake zikitembea kutoka kona moja ya macho yake kwenda nyingine, yakifuatilia mwendo wa ndege aliyeketi juu ya tawi moja la mti wa mwali mwekundu. Ndege huyu aliteta kwa midadi ya kipekee na kucheza kushoto na kulia. Sauti yake ilizidi kupaa kadri jua lilivyoanza kuzama kwenye upeo wa macho. Nilianza kufikiria kuwa labda huyu ndege ni mama, mama aliyegubikwa na simanzi, akiombeleza upotezaji wa vifaranga vyake ambao labda walikuwa tayari kitoweo kwenye tumbo la joka karibu na uwanja tuliokaa. "Tazama," alisema. Ndege mwingine aliruka kutoka upande wa pili wa barabara ya lami iliyo mbele ya nyumba za ushirika na kutua kwenye tawi la chini la miti mwingine wa mwali uliokuwa mbele ya nyumba yetu, futi 20 kutoka alipokuwa ndege wa kwanza. Ndege wa kwanza aliita tena, ndege wa pili alijibu, huku akicheza kushoto kwenda kulia kwa madaha, akiruka kichwa chake juu na chini na kutingisha mkia wake hewani, kana kwamba vitendo hivyo vilikuwa ujumbe wa wimbo wake. Kisha akaruka kwa kasi mithili ya risasi kuelekea kwenye mti ambapo ndege wa kwanza alikuwa amening'iniza na kutua matawi mawili chini yake. Nyimbo zao ziliendelea kusuka safu ya ujumbe na majibu. Ndege wa pili kwa msukumo wa ujasiri aliruka tawi moja baada ya jingine hadi mwishowe alikuwa uso kwa uso na ndege wa kwanza. Pamoja wapenzi hawa waliendelea kuimba wakitazamana na kupapasa manyoya ya mabawa zao. Sauti zao ziliungana na kufunika hata sauti kubwa zaidi ya viumbe wengine wote wa usiku katika nchi hii ya nyika. "Anamwita kila siku na wanacheza na kuimba hivi," aliongea tena. Baada ya kusikia sauti yake kwa mara ya pili, nilianza kujivuta karibu yake, lakini nililazimika kurudi kwa haraka nilipogusa uzi uliosimama kwenye koti lake la sufu ambao ulichoma puani mithili ya visu vikali. Chozi lilinidondoka kutoka katika jicho langu la kulia kama yai lililoanguka kutoka kwenye kiota chake na kuyatema yaliyomo ndani wakati kwa pamoja kwenye nyufa za ardhi. "Ona sasa," alisema tena kwa bashasha, akionyesha wale ndege, kuhakikisha kuwa nimeelewa kinachotokea. Wanakutana, wanaimba, alafu wanakaa kimya. Nilijaribu kupata maana ya kile kilichoelezwa, lakini taswira ilizingwa na machozi na kamasi puani mwangu. Nilichokiona ni ukungu na maumbo yakipita mbele yetu. Imepita miaka 20 tangu paji tulivyomwita baba aondoke ulimwenguni. Sasa tunaishi peke yetu kwenye nyumba nyingine na majirani wapya walio mbali zaidi na nchi yetu. Imeshahama kutoka ujamaa kwenda uwazi, mfumo wa soko huria, ubinafsi na uhuru wa kuongea. Jioni moja nilipokuwa nimeketi karibu na mama, nilichungulia nje kupitia dirisha letu lililoundwa na viraka vya vioo, magazeti na maboksi tuliyoweza kuokoa kutoka kwenye nyumba ya msajili tuliyoishi kabla ya kubomolewa ili kujenga hoteli ya kitalii. "Nimeishiwa chumvi," mama alisema, "na masoko tayari yamefungwa kwa leo." "Huna chumvi?" Nilirudia. "Hapana, sina, lakini ninahitaji kwa ajili ya supu ya ndizi ninayopika kwa chakula cha jioni." "Si umuombe Mama Pendo kwenye nyumba yenye geti jekundu." "Usijali mwanangu, tunywe tu supu bila chumvi."
Lakini mama, itatoka radha, itakosa radha. Tumwombe Mama Pendo tu. Siwezi, alisisitiza, nyusi zake zikinyanyuka kama mikia ya nge alo tayari kuuma. Haitakuwa sawa kwa wakati huu. Nadhani hawatapenda kubughudhiwa. Nikaamua kunyamaza, kwani sikutaka kujibizana zaidi. Ukimya ulijaza nafasi kati yangu na mama, mithili ya shuka laini lenye kuficha godoro lenye mabaka. Nilitafuta maneno kujaza ukimya bila kuyapata. Unafikiri ndege wanaweza kuwa watu? Ghafla aliniuliza kwa upole. Nini? Niliuliza, sikuwa na hakika na kile nilichosikia. Alikagua nyufa zilizopamba dirisha letu na viraka, kisha akasema, kumekuwa na ndege anayetembelea nyumba hii kila jioni, akiimba na kucheza kwenye mti wa mwarobaini ulioelekea mlango wetu. Naam. Asante ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza. Unafikiri nini kitaendelea kwenye hadithi yetu nzuri kabisa ya Mwale Mwekundu? Ulikuwa nami msimuliaji wako Akenna, mpaka kipindi kingine. Asante.